Tune timu yake robo ya kiwango cha Young Africa. Young Africa msimu uliopita na msimu huu tuko mara tatu ya msimu uliopita. Kwa hiyo hakuna kocha anayekubali kufungwa kwa idadi mengi ya magoli, hakuna. Kwa hiyo tunaangalia Ken Gold walijitahidi kucheza kwa robo ya kiwango cha Young Africa, tukaambulia goli moja. Tukaja dhidi ya KMC walijitune robo ya kiwango cha Young Africa, tukaamulia goli moja. Tukasema ipo timu itaingia kwenye mfumo, ni Pamba Jiji.
Kwa nini?
Kocha wa Pamba Jiji alishindwa kuiheshimu Young Africa. Young Africa ni kati ya timu ambazo ukija kwa kuibeza ukataka kucheza mchezo wa kufunguka utakula mingi sana. Young Africa, narudia, ukicheza mchezo wa kufunguka utakula mingi sana. Ndio walichokifanya leo Pamba Jiji. Waliingia dakika ya kwanza wakaiheshimu Young Africa mpaka imefika dakika 15. Nyie ni waandishi wa habari mmeona. Dakika 15 za mwanzo walituheshimu, lakini baadaye wakapoteana. Best player wa Pamba Jiji, na ni kosa ambalo kocha kalifanya kumtoa Salim Kipemba, the legend, kakosea. Kipemba alikuwa anakaba, anafanya mid block na kwenye final zone alikuwa anafanya blocking, lakini kocha alipoteana kumtoa Kipemba, ikawa kuna open space kwenda kwenye boksi, na tulichokitumia advantage Young Africa.
Gari ndo limewaka hivyo.
Hii Young Africa hata kujielezea kwenye media. Young Africa tunaambia nyie pigeni kelele tukutane kwenye pitch zone. Hatuna kelele kwenye media. Na wanaotupelekesha ni wawekezaji. Yaani ukishaona Yanga imepewa 2 over 5 wanahangaika. Ngoja niwape leo Yanga mbili, wasipopata zile mbili kelele mingi kwenye media. Lakini tunawaambia Gamondi yuko kwenye mfumo wa mashabiki. Na kati ya mashabiki ambao sijawahi kuyumbishwa na idadi ya magoli ni mimi Kelly.
Lakini ilikuwa linawapa pressure kushinda goli moja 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 moja.
Mimi haijawahi kunipa pressure kushinda goli moja. Ligi kuu this time niwaambie tu. Ligi kuu this time haiamuliwi kwa idadi ya magoli. Ligi kuu inaamuliwa kwa pointi. Niambie kama ni idadi ya magoli, Simba Dodoma imeshinda ngapi?
Moja.
Simba Dodoma imeshinda ngapi? Lakini kelele zikawa nyingi.
Angalia namna ambavyo wachezaji wamepambana.
Tukawaambia timu iliyoko bora mara mbili na timu nyingine, hakuna opponent atakuja kirahisi. Mecky Maxime tunamuonaga mpumbavu. Ni kati ya makocha wazao wenye akili. Ni kati ya makocha wazawa wenye akili. Mecky alifungwa moja dhidi ya Simba na aliongea moyoni. Tunaongea kweli. Kama sio makosa ya kibinadamu, ligi yetu ina ladha bora kuliko ligi zote ukanda wa CECAFA. Lakini hatukuwahi kumuelewa Mecky Maxime. Wao walishangilia pointi ngapi? Hawakushangilia nini? Hawakushangilia nini? Tukawa back up, tukawaambia hata sisi tulipocheza na Ken Gold Mbeya hatukushangilia alitushangilia goli. Tulishangilia pointi ngapi? Tatu. Ndio kilichowaenda kuwahusudu wao Dodoma. Na tunawaambia hii Young Africa chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said ni back to back.
Karen, baada ya kumalizana na hawa Pamba Jiji, kituo kinachofuata ni dabi ya Kariakoo tarehe 19. Na ndio watu wameangalia sana performance ya leo, Yanga imecheza vipi kutokana na performance ya michezo ambayo imekwisha. Mnakwenda kukutana na Simba sasa. Mambo yatakuwaje Karen?
Nikupe fact. Young Africa tutegemee jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Wao ukimuita shabiki wa Simba, mtani wangu Kisugu, atakwambia I have Deborah Fernandez, I have Hamza, ninaye Awa sijui. Huyo Mpanzu na unknown player.
Unknown player.
Unknown player.
Anaweza asicheze
Namuongelea Mpanzu kwa statistics zipi?
Yes.
Yaani namuongelea huyo Mpanzu kwa statistics zipi? Umeelewa? Mimi naenda dabi ya Kariakoo. Siendi kwa jitihada za mchezaji mmoja mmoja. Naenda dabi ya Kariakoo nikiwa na fantastic squad. Ukija kwenye fullbacks, Leo nimeanzisha fullback watu watatu. Sina sabu ya fullback leo. Kacheza Jobu, kacheza Baka, kacheza Mwamnyeto. Mdigo mwenyewe anacheza boli, ana enjoy tu. Na dabi wakija kichwa kichwa, ule mnara utasoma. Wao Simba wanatutishia Debora Fernandes. Simba wanantishia awali tiwa mfukoni na Kongolizi mmoja anaitwa David Mwana Kibuta. Niambie awali furukuta mechi ya Dodoma Jiji, waandishi na wauliza. Awali furukuta? Nauliza mmekaa kimya. Awali furukuta chini ya David Mwana Kibuta Dodoma Jiji hakufurukuta. Kwa hiyo kama wewe una jitihada mchezaji mmoja moja, mimi nawaambia nina jitihada ya full squad. Tena wasipokuwa makini, dabi nitamweka full back, namweka Dennis Nkane na hawanifungi.
Anapiga mkane.
Namweka Dennis Nkane na hawanifungi.
Unajiamini Kalia?
Golini.
Nkane.
Golini namweka Salim.